Na swala kama hii, basi wewe umauti wako, yani hutofikwa na umauti ukiwa na dini aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh anasema jambo la kuogopa sana, jambo hili ni la kuogopa mno, ni jambo la kuogopa mno. Imekuja katika hadithi, yule mtu anayenyanyuka baada ya rukuu na hanyooshi mgongo wake vizuri, basi huyu mtu swala yake Allah haiangalii kabisa. Kukosa utulivu ndani ya swala. Anamwambia kama wewe utakufa na swala kama hii, basi kama utakufa na swala kama hii, hutokufa ukiwa katika dini aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mfano wa amali. Amali nzuri iko vipi? Kisha nia, kwamba hii kazi umeifanya kwa nia gani? Kuna nia gani katika kuifanya kazi hii? Sahaba mmoja kaja kasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu mmoja anatoka katika njia ya Allah na ana nia katika njia ya Allah, ana nia kwamba apigwe mshale sehemu moja, apigwe mshale, apate mshale. Wakati huo mshale wenyewe ambao anautaka ni kwa ajili ya kupigania, kwa sababu ni miongoni mwa dhana za jihadi. Kwa hiyo akasema anataka aende katika njia ya Allah na anataka apate na mshale, na ana nia ya kitu ambacho kinatumika katika ile kazi aliyotoka kwa ajili yake. Ni kitu ambacho kinatumika katika ile kazi ambayo katoka nayo. Hataki mali, hataki mali, anataka kitu ambacho katika njia hii, yani anapojitolea basi kinamsaidia katika njia ya Allah. Kwa hiyo kubadilika kwa nia kuna hatari kiasi gani, ndio Sheikh anajaribu kuzungumza. Manake huyu mtu anachokitaka ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatumika au ni sababu ya kupambana, yani kufanya juhudi katika njia ya Allah. Akaweka nia kama hiyo kupata kitu ambacho yani kinahusiana na ile kazi ambayo anatoka kwa ajili yake, kwa sababu anataka mshale. Kauliza kwamba mtu mmoja anajitolea katika njia ya Allah na nia yake apate mshale katika njia hii, unasemaje kuhusu huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu mtu kujitolea kwake basi hajapata isipokuwa ule mshale aliotaka duniani na akhera. Kujitolea kwake hajapata isipokuwa ule mshale duniani na akhera. Duniani na akhera hakuna alichokipata isipokuwa huo mshale. Na wala hakuomba mali nyingi au hakuomba kitu kikubwa au cheo au ardhi, mshale. Kwa sababu mshale, na kwa nini imetajwa mshale? Mshale ni kitu kidogo sana. Mshale ni kitu kidogo sana. Mshale ni kitu kidogo. Na la pili, mshale ni kitu ambacho kinanasibiana na ile njia ambayo kaishika, yani ni kitu kinatumika katika njia ya Allah. Ni kitu ambacho kinatumika katika njia ya Allah, ni kitu chenye manufaa na ile juhudi. Wala haikusemwa kwa sababu yani ni kitu kidogo na kinatumika katika njia ya Allah, kwa hiyo hakuna tabu kama mtu kajitolea katika njia ya Allah na akanuia kitu kama hicho. Haikusemwa hivyo kwamba ni mshale tu, akasema kwamba katika dunia na akhera hajachuma huyu mtu isipokuwa huo mshale. Kwa wale wanaojitolea katika njia ya Allah ni wale tu ambao watakuwa hawana nia ya kupata chochote katika njia ya Allah isipokuwa hidayah peke yake.
isipokuwa hidayah peke yake, wala hamna yani matakwa mengine yoyote, kwa sababu hii ni njia ambayo kama katika njia hii wewe utahuisha, yani utaambatanisha na kitu kingine chochote, basi ujue kile ulichoambatanisha katika kujitolea katika njia ya Allah ndio umepata, lakini hidayah hupati. Na hili limekuja katika hadithi wazi kabisa kwamba katika njia ya Allah anahesabika yule tu muhajiri, anahesabika yule tu ambaye hijra yake ni kwa ajili ya Allah na mjumbe wake, kwa ajili ya kutaka ile manake ile kule kutaka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake atoke, ndo katoka basi, na hana nia nyingine yoyote. Na kama atanuia jambo lingine lolote, basi kile alichokinuia, yani kile alichokipata tofauti na hidaya, ndo kapata hidaya, hapati. Anayetoka kwa ajili ya mwanamke, basi kutoka kwake kwa ajili ya mwanamke. Anayetoka kwa ajili ya mali, basi kutoka kwake kwa ajili ya mali. Anayetoka kwa ajili ya cheo, basi cheo yani cha kwake ni kile cheo basi, hapati kingine zaidi ya hayo. Ndio maana nikawaambia ndugu zangu watukufu na kutoa mfano. Jambo lingine, wakati mwingine mtu anafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya eneo lake, kwa ajili ya kaumu yake, kwa ajili ya kuilinda labda kaumu yake. Hilo pia Allah amelisafisha. Yule anayefanya kazi ya dini kwa ajili ya Allah, basi huyo tu ndo atakayekubalika. Lakini yule ambaye akifanya kwa ajili ya mahusiano mengine yoyote, hata kama ataisaidia dini, basi ile juhudi yake yote itakuwa kwa ajili ya hilo na si kwa ajili ya Allah. Juhudi yake itakuwa kwa ajili ya hilo, lakini sio kwa ajili ya Allah. Ndio kisa cha Kuzman kwamba alipopambana na washirikina na akawasaidia Maansar, Ansar wakasema, ewe Kuzman, leo kutokana na juhudi yako Allah ametupa ushindi, nakupa habari njema. Akamwambia, habari njema si kwa ajili yangu, habari njema ni kwa ajili ya yule ambaye anajitahidi kwa ajili ya Allah. Mimi nimefanya kwa ajili ya Ansar kwa sababu Ansar ni watu wangu. Kwa hiyo mimi ni kama mtu, kama ni watu wangu basi nimewasaidia. Leo ndugu zangu, sisi tunafikiri kwamba jambo ni sawa, yani kilichosemwa ni sawa, lakini sisi tunatakiwa tuangalie nani uko naye pamoja. Inatakiwa uangalie kwamba leo nani unajiweka pamoja naye, makufar na mushirikini na wafalme ambao yani dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilishawafungukia kwamba hii ni dini ya kweli. Wafalme kama hao, viongozi kama hao, na walikuwa wameshayakinisha kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, na walikuwa hawana shaka juu ya hilo. Hao viongozi, kile kilichowapelekea kukataa kumsapoti nani? Kumsapoti Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kwa sababu ya kaumu zao na watu wao, kaumu yao na watu wao, kwamba mtume, wewe unachokisema ni haki, ni kweli, lakini sasa mimi nitawajibu nini wenzangu? Nitawajibu nini wenzangu? Nitawajibu nini raia wangu? Nitawajibu nini raia wangu? Kwa sababu mimi ndo niko nao tena huko ndo tunakaa pamoja. Sasa nitawajibu nini? Tuko eneo moja na masaili ya kidunia niko nao pamoja. Kama katika kazi hii, kama mimi nitakusapoti basi itakuwaje? Kwa hiyo kama wenzangu watakubali, basi na mimi niko tayari kuwa pamoja na wewe, lakini kama hawako tayari, mimi siwezi kuwa pamoja na wewe, pamoja na kwamba mimi nakubali kwamba wewe unachokisema ni kweli. Sasa watu kama hawa Katika sira Sheikh anasema iko listi na kuna idadi haswa ya watu kama hawa, na watu hawa wapo katika sampuli zote, awam na khawas pia, na mpaka wafalme pia wapo ambao walifanya kama haya, kwamba walijua kuna mtume kesha kuja kadhihirika na ni mtume wa haki, lakini kwa ajili yani wao kumtii mtume huyu, kilichoingia uzito ni kwa sababu ya watu wao, kwamba watu wangu, kwamba nitawajibu nini watu wangu, nitawajibu nini raia wangu, nitawajibu nini namna hii, ndio ikawa kizuizi. Wakati walishaelewa hata kwamba Uislamu huu aliokuja nao mtume ni haki. Na katika Qurani jambo hili Allah amelitaja sehemu mbalimbali. Katika sehemu mbalimbali Allah amelitaja kwamba hawa wanamjua huyu mtume kuliko hata watoto wao, kuliko hata wanavyowajua watoto wao. Wanamjua mtume huyu kama namna wanavyowajua watoto wao. Yaani na maana wanajua haki lakini wanaificha. Wanaijua haki lakini wanaificha.